Na timu nzuri. Ukiangalia safu yangu kwanza ya ushambuliaji, yani safu ambayo inaongoza kwa magoli. Ukiangalia Dube mwenyewe, Depu, wote yani wote ni wamefunga magoli ya kwamba hawa ni striker, wanafaa kuwa striker. Ukija upande wa defense namkosa mtu mmoja ambaye ni Jobu. Lakini hata kama Jobu hayupo, yupo Mwamnyeto, anafanya kazi vizuri tu, anacheza vizuri, anapambana. Ukija upande kiungo sina shaka sana. Kwa hiyo mimi kifupi sina wasiwasi na mechi ya leo. Japo mechi ya Yanga na Azam waga ni mechi ambayo mimi naiogopa kwa upande mmoja. Azam waga wanakamia sana ile mechi. Na mara nyingi ukiangalia hata msimu ulioisha, msimu juzi, Pacome wakati anapata injury ya kwanza ilikuwa ni mechi ya Azam. Kwa hiyo ukutana nao waga mara nyingi wanaumiza sana wachezaji. Kama sikosei hata Mzize aliumizwa na ilikuwa mechi ya Azam kama sikosei. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu Azam, kwanza mimi binafsi niseme tu kwamba sasa hivi ukiniambia leo hii nicheze kati ya Simba au na Azam, nakwambia niletee Simba. Sababu Simba mimi muda wote yani siogopi, nacheza naye muda wowote. Ila Azam najua nikicheza na Azam lazima nitapata injury za wachezaji wangu, lazima tu.
Hivi kwa nini kuna hii kauli ya kusema kwamba Azam anamkamia Yanga wakati kila timu inapoingia uwanjani inahitaji matokeo?
Ona kwanza anapocheza Azam. Azam ni timu ambayo inajipambanua, yani ni timu ambayo inaenda kuonyesha ukubwa, na Azam hawataki kuwa wanyonge, sawa? Na ndio maana miaka ya nyuma mechi ya Azam na Yanga, Azam alikuwa mfunga sana Yanga, hata kwenye hizi back to back, yani hawajapishana sana kwenye kufungana. Kwa hiyo maana kwa mara 9. Kwa hiyo ina maana leo yeye Azam kwa mechi ya leo lazima atake ya level ile iwe sawa. Umeona? Kwa ndio maana unaposema Azam anakamia ni sahihi, kwa sababu Azam ukihesabu timu tatu bora za kwenye ligi yetu, Azam huwezi ukamwacha, sababu ni Yanga, Simba, Azam au Simba, Yanga na Azam. Huwezi kumtoa pale. Kwa hiyo hawezi kuwa mteja. Na ukiongezea pia kuna kitu ambacho nahisi kiliongezea hii ikawa ngumu zaidi baada ya Feisal kutoka Yanga kwenda Simba. Ile ndio iliongeza uadui kati ya Yanga na Azam. Ndio maana mechi ya Yanga na Azam inakuwa ngumu sana kwa sababu ya afu Feisal alienda Azam, alichukuliwa kitemi yani kimagumashi. Afu na sisi tukamchukua na nani Mudathir, na wao Mudathir aliwaumiza. Kwa ndio maana mpaka sasa hivi Azam na Yanga inakuwa ni ngumu sana, hawezi kuwa marafiki, na ni ngumu sana pia hata Yanga na Azam kuuziana wachezaji.
Hivi ni kweli bado mashabiki wa Yanga mna chuki na Feisal? Hasa ikitokea amewafunga.
Mi binafsi kwa sababu ni mtu wa mpira, sina chuki naye, na mchezaji anaenda sehemu ambayo anaona kuna maslahi yake.
Tutoe kwenye utu wa mpira, tuweke kwenye ushabiki. Feisal akikufunga akiwa ndani ya Azam.
Kuma inaniuma kwa sababu ni mtoto tuliyemlea wenyewe, kwa hiyo lazima kuume. Tumemlea wenyewe, kwa hiyo lazima, yani lazima ni kama mtoto uliyemzaa kesho anakupiga makofi hadharani, lazima umie.
Kwa hiyo kuna namna kwamba Yanga wako radhi wafungwe na Azam lakini wasifungwe na Feisal.
Yaani Yanga bora afungwe na mchezaji yoyote pale Azam, ila sio na Feisal.
Kwa nini?
Unakumbuka kwanza mechi, kuna mechi iliyoisha alifunga afa aenda kushangilia shangilia moja ya ajabu sana, yani ya ajabu sana. Kama ile mechi naamini wangeshinda. Ilikuwa ni dharau sana kwetu. Maana shangilia vibaya sana.
Kwa hiyo leo kwa hiyo tunaweza tukasema kuna mechi mbili. Kuna mechi kati ya Yanga na Azam alafu kuna mechi ya Yanga na Feisal.
Yaani kuna mechi ya Yanga na Azam, alafu kuna mechi ya Feisal na Yanga. Humo humo ndani kuna mechi ya Mudathir na Azam.
Sasa miongoni mwa eneo ambalo huwa linalalamikiwa sana hasa katika hizi mechi kubwa ni eneo la waamuzi, hasa katika kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Kwa mtazamo wako au kwa maoni yako, unadhani waamuzi leo wanapaswa kufanya nini?
Sawa. Mimi nadhani waamuzi wetu sio kwamba ni wabaya, hapana. Yaani ni makosa ya kibinadamu yanatokea, ila mimi kama ningekuwa na uwezo wa kuwashauri bodi ya ligi ambao ndio wahusika na hao waamuzi. Unajua kwanza nilikuwa naambia mwamuzi kwamba kuna kauli moja imetokea mechi ya Simba, wanamwambia mwamuzi kwamba mwamuzi atakayeharibu tunampeleka jela.
Kawaida yule ni binadamu, sio kawaida. Kwa hiyo lazima kwamba unakuta mtu kwa mwezi ana mechi moja, sijajua kama ni 200,000 300,000, ana mechi moja labda 200,000 au 300,000, ana familia. Unamwambia akiharibu mchezo unamfungia na unampeleka jela. Kikawaida yule ni binadamu na kuna maamuzi anaweza kufanya sio kwa kukusudia. Kuna maamuzi mtu kuna maamuzi mtu refa anaweza kafanya ikatokea ni bahati mbaya, hajakusudia kubeba timu A wala timu B. Ila sasa refa kama refa ana familia, unamwambia utamfunga na atafungiwa ni ikitokea timu labda inaambia bana mzee kuna mzigo huu hapa, atakubali kuchukua kama ni milioni 5 8, anachukua anaweka mfukoni kwamba hata nikifungua mechi 3 mechi 6 fresh nafanya kazi. Kwa hiyo viongozi wanaowasimamia marefari na watu wanaosimamia mpira wetu wakae vizuri na marefari, sio wabaya, sababu kama ni makosa yanafanyika tunaangalia hata timu ligi zingine, ukiangalia hata Ulaya kwa sababu tu ya VAR, ila makosa yapo kwa marefari, sababu ukiwa binadamu mapungufu lazima yawepo tu. Kwa hiyo mimi ningeona kwanza hizi adhabu kwanza kwa marefa ni bora umpe mchezaji ambaye amedhamiria kwenda kumkanyaga mtu kuliko refa ambaye offside hakuiona, imetokea hajaona offside. Sababu ukiangalia hata marefa wenzetu tunaona wako bora, offside bado ni changamoto kubwa sana kwa marefari wengi. Yaani bila kuwapa uangalizi wa ile VAR, ile VAR bado ni changamoto.
Sawa, turudi kwa Dar es Salaam Young Africans. Usajili waliofanya dirisha kubwa na dirisha dogo, kwako wewe binafsi, kwa nafasi yako ya shabiki, unahisi upi ambao umekuwa na manufaa zaidi kwa Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza mimi naona msimu yani usajili wa Yanga dirisha kubwa tulifeli. Yaani kidogo naona kwa sababu ukija kuangalia umechukua labda wachezaji wanne, alafu kati ya wanne hao wote labda wachezaji watatu wametoka. Umeona kama ilikuwa amechukuliwa ameondoka huyu nani kuna maana walioingizwa dirisha kubwa kabakia tu nani huyu, kabakia udogo nani huyu, kabakia Kouma, mwingine nani kabakia kwa haraka haraka na Zimbwe. Ina maana tayari hapo mtu umefeli. Yaani kwamba unatumia gharama afu unafeli. Yaani viongozi wetu wangeacha ule muhemko wa kwamba labda fulani kataka ule mchezaji wewe unamfuata kwa sababu tu ya muhemko wa mtu fulani. Watulie, watafute scout wazuri kutafuta wachezaji. Dirisha dogo unaona angalau aliyeingia moja kwa moja nikimuona kuna Depu. Hata usajili wa Okello mimi binafsi japo Starboy wote wanasema wampe muda, naona bado kuna muda mchezaji mzuri akija atakiwe muda sana. Okello kweli ukimwona unamtoa huyu dogo tuliokuwa naye Dennis Nkane afu unamleta Okello, yani hawapishani sana. Afu kwa dogo mmoja nimemwona yuko Singida kando kana yule Lamine Jaju, bonge la winga mmoja, yani Tanzania hii hamna winga kama yule dogo. Afu leo unafunga safari unamwaga hela nyingi sana unaenda kumchukua mtu kama Okello wakati watu wako ndani humo wanacheza. Kwa hiyo ni udhaifu wa viongozi wetu, japo nao ni binadamu kwa sababu ila watulie kwenye swala la usajili, yani wawe na scout wazuri.